Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN katika siku hii ya Alhamisi ambapo mkaguzi mkuu wa fedha za serikali Edward Ouko ametetea hatua yake ya kwenda mahakamani kupinga mswada ambao uko bungeni kuhusiana na kung'atuliwa kwake mamlakani, akisema kuwa anawindwa. Tuna taarifa hiyo na nyinginezo kwa kina. Kwanza tupate vidokezo. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka awasilisha stakabadhi zake chamani kuwania nafasi ya urais katika muungano wa NASA. Kenya yajiandaa na marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia mwezi wa Septemba mwaka huu. Na mamlaka ya rasilimali ya maji yakashifiwa kwa kuwanyima maji wakazi wa Rongai, kaunti ya Nakuru. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Umoja wa Mataifa umetoa ombi kwa wahisani katika mataifa tofauti na mashirika kutoa mchango kufikia kiwango cha dola milioni 166 au shilingi bilioni 17 hela za Kenya kuweza kukabiliana na ukame unaokumba maeneo ya kaskazini mashariki, haswa kwa jamii za kuhamahama. Itakumbukwa kwamba serikali kuu ya Kenya ilitangaza ukame kama janga la taifa. Nick Wambua anaripoti ya kina.
Watafiti wanasema nusu ya kaunti 47 za Kenya zimeathirika na ukame, na sana kaunti za kaskazini mashariki. Ikiwa ni mwaka wa tatu sasa taifa la Kenya likikosa mvua ya kusitiri maisha ya jamii nyingi zinazotegemea kilimo. Jamii hizi zimeachwa taabani huku zikining'inia katika mikono ya wafadhili.
Inform Kenyans and inform the world.
Umoja wa Kimataifa na washikadau wake kwa ushirikiano na serikali ya Kenya umeachwa bila jibu ila kutoa ombi kwa mataifa jirani na dunia nzima kutoa mchango wa dharura kumaliza janga hili la ukame angalau kwa kisehemu kilichosalia cha mwaka 2017. Wanasema taifa la Kenya linahitaji angalau bilioni 17.
The situation as we speak now is that the drought is going to be, this drought is going to be identified and remembered as one of the worst droughts that have faced this country in the recent decades. The severity in time and space is becoming more compounded and complicated.
Kwa mujibu wa waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri, serikali ilihitaji bilioni 21 kutatua tatizo hili la ukame kuanzia mwezi Novemba mwaka 2016 hadi mwezi Julai mwaka 2017. Kufikia sasa serikali imeweza tu kutoa bilioni 10, kiasi ambacho hakijaweza kuokoa jamii zinazoangamia kwa ukame.
The challenge was that in August till November last year, we were dealing with about 1.3 million people affected by the drought. That figure has gone to 2.7 million, 2.7 million in the ASAL counties alone, and about 300,000 in the non-ASAL counties. So that brings us to a figure of approximately 3 million currently facing severe food shortages.
What we're talking about is, it is so difficult to know at the moment how many animals have died because most of the cattle are spread all over the place.
Bilioni hizi 17 zitatumika kati ya Wakenya milioni 2.6 wanaoangamizwa na baa la njaa katika kaunti za Turkana, Marsabit, Mandera, Tana River na kaunti zingine zilizoathirika. Idara ya hali za anga nchini ilitabiri mapema mwakani kuwa iwapo mvua haitanyesha kufikia mwezi Mei, hali itazidi kwa kung'uta Wakenya. Hata hivyo, katibu katika Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe anasisitiza kuwa hakuna hata Mkenya mmoja aliyefariki moja kwa moja kutokana na janga hili la ukame.
We have gone to the ground to verify. We have gone to the ground to check. We have used all agencies, including individuals, including even you as the media, but there's no direct death because of lack of food.
That the drought we are currently experiencing has adversely impacted a significant portion of our population, and more so our pastoral communities whose livestock lack pasture and water.
Yanayowahangaisha Wakenya na hasa waathiriwa wa janga la ukame ni ukosefu usalama wa chakula, ukosefu wa maji, chipuko la magonjwa, magonjwa ya ukosefu wa lishe bora na kupoteza mifugo kutokana na njaa. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Tuzamie siasa sasa ambapo chama cha Wiper kimemteua rasmi kiongozi wao Kalonzo Musyoka kupeperusha bendera ya urais wa chama hicho. Akizungumza katika makao makuu ya Wiper jijini Nairobi huko Lavington, Kalonzo ameshikilia msimamo kwamba wangali kwenye muungano wa NASA. Aidha, amevitaka vyama tanzu vya muungano huo kufuata mkondo wake kama inavyohitajika na IEBC.
But Dida is here. Very good. Let me, wow. Unaona bado hajavalia party colors vizuri, lakini ako solid.
Mniweka mimi hiyo kwa hiyo picha pia.
Asanteni sana. Well done. Kidogo.
Hapo mtu anacheza mbaya.
I know there have been bloggers out there saying that Wiper is going it alone. That is far from the truth. We are in NASA to stay. And so my colleagues, I'm sure, will be doing a similar thing. Now, the first major step is I've been given the go-ahead by my own party. So that is why we are here today.
You greet a president, they trend a picture. What kind of idiocy is perverting the political space in this country today? You have to start being reasonable. We might disagree, but we are not enemies. You might disagree with me internally in NASA. You might disagree with me externally out of NASA. But doesn't make us enemies. It just simply means we have different and distinct visions of how to run this country.
Kwingineko, wawakilishi wodi katika kaunti ya Mombasa wameikashifu hatua ya Rais Uhuru Kenyatta alipomshambulia gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho kuwa atamwonyesha cha mtema kuni. Wawakilishi hao wameitaja hatua hiyo inayodunisha na inayoogofya na kuleta mtafaruku huko Mombasa. Walisema hayo katika afisi zao wakati gavana Joho akianza ziara ya Taita Taveta.
Ikiwa tunazungumza haki ya kuwa rais wa Kenya ametunyima jambo kadha wa kadha wa kadha, haki fulani ametunyima, Likoni ametunyima na masuala mengine ametunyima ya mambo ya ardhi na mengineyo, ikiwa tutayazungumza isiwe ni vitisho. Hii ni ardhi, hii ni nchi ambayo kwamba ina haki na ukweli, ni nchi ambayo kwamba imezungukwa na masuala ya kikatiba na ni lazima katiba iwe itafuatwa kulingana na sheria na nidhamu. Kwa hivyo masuala ya kuambiana kuwa tutanyoroshana, masuala ya kuambiana kuwa watambwaga gavana wa Mombasa, ni lazima awe wazi rais wa Kenya aseme atambwaga kivipi.
President kusimama mbele ya umma akasema mimi nitakunyorosha. Sidhani kama kuna ulimwenguni kuna president ashasimama kuzungumza maneno kama haya ya kumwambia governor wa county mimi nitakunyorosha. Anamaanisha kitu gani?
Kwingineko, wafugaji 15,000 wa ng'ombe wa maziwa watapokea kitita cha shilingi milioni 500 baada ya serikali kuwalipa fidia. Wakulima hao ni wale waliopoteza hela baada ya kampuni ya maziwa ya zamani ya KCC kufungwa katika mwaka wa 1998. Naibu wa Rais William Ruto leo hii alikuwa katika kiwanda cha New KCC Kiganjo huko Nyeri. Ruto ametangaza kuwa wakulima kutoka kaunti za Nyeri, Kajiado, Murang'a, Embu, Meru na Laikipia watapokea fidia ya shilingi milioni 58. Kiwanda cha Kiganjo kitapokea shilingi milioni 130 za ukarabati wa kiwanda. Ruto alikuwa ameandamana na mawaziri Adan Mohamed wa viwanda na Willy Bett wa kilimo. Vilevile siasa hazikukosa, kwani Ruto aliwasihi wananchi kuwapigia kura viongozi watakaowasaidia.
Zaidi ya wakulima 15,000 leo watalipwa pesa zao ambazo zilikuwa zimepotea kwa usimamizi mbaya uliweko katika shirika la KCC. Nimejulishwa ya kwamba bado kuna wakulima chache ambao hawajaleta details zao. Mimi nataka niwaulize wakulima hawa ambao walipeleka maziwa yao katika shirika la KCC na ambao hawajajitokeza wajitokeze, ndio tuwalipe pesa zao, kwa sababu hatutaki kama serikali kuwa na deni ya mtu yeyote.
Sasa tuangazie hatua ambayo huenda Imarisha ama kuboresha mazingira humu nchini, serikali itapiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 mwezi wa Septemba mwaka huu. Kupitia gazeti rasmi la serikali, waziri wa mazingira na mali asili Profesa Judy Wakhungu ametaja kuwa mifuko iliyopigwa marufuku kutumiwa iwapo katika viwango viwili, ikiwemo mifuko ya kubebea mizigo. Jitihada za awali kupiga marufuku mifuko ya plastiki iligonga mwamba, huku tangazo hilo likisubiriwa kuchukua mkondo wake mwezi Septemba. Shirika la NEMA mwaka 2011 ilitangaza hayo, lakini hadi sasa bado hayajafikiwa. Mwaka 2007 serikali ilitangaza tena hatua hiyo kwa mifuko ya plastiki ya viwango fulani. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, kunradhi, taifa la Rwanda pekee limepiga marufuku utumizi wa mifuko ya plastiki ili kuhifadhi mazingira yake. Wawakilishi wa wodi 41 kutoka Trans Nzoia mapema leo walifikishwa katika mahakama ya Eldoret kwa tuhuma za ufujaji wa pesa za umma na kupokea hela kwa njia ya ulaghai. Wakiwa mbele ya hakimu mkuu Margaret Wambani, 41 hao waliozoea bunge la serikali ya Trans Nzoia waliketi tuli na kusubiri kusomewa mashtaka yao. Mahakama hiyo imesema kwamba mahakama itaisikiza kesi hiyo tena mnamo tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu.
On 23rd August 2017, this court will dispense with the mention to give parties time to do other things.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini tutakaporejea